Ni sura mpya ya mtaa wa Kikuyu tangu kubuniwa kwa manispaa ambazo hufadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia. Mikakati iliyowekwa kunadhifisha mtaa huo sasa ikionekana kuimarisha biashara, kwani wawekezaji wengi wameanza kufurika na kuanzisha biashara kinyume na hapo awali.
The population which was there in 2 or 3 years to come, it has doubled. I've seen a lot of people coming to invest in Kikuyu. Even the rental income has already gone high.
Miongoni mwa miradi ambayo imetekelezwa na hazina hiyo ni ujenzi wa barabara inayounganisha soko jipya la kisasa lililojengwa na serikali kuu, kituo cha matatu na kile cha gari moshi kilichokaribia kukamilika na kutarajiwa kupunguza msongamano wa magari.
The financial year 2018-2019, we received a funding of 534 million Kenya shillings, whereby we undertook 7 projects, 3 roads, 1 stormwater drainage project, we had a sewer line, and we also have a beautification and solar street lighting project. And finally, we have waste management projects.
Aidha, mitaro ya maji taka imeboreshwa hata zaidi ili kuhakikisha tatizo la kutapakaa kwa maji taka hususan msimu wa mvua kubwa limeangaziwa ipasavyo.
Zamani kulikuwa kubaya, matope, kukinyesha matope, mapothole kwa barabara, uchafu kila mahali. Saa at least kumechange.
Yote hayo yakiafikiwa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti, kuona kamati za kuongoza manispaa zina uhuru wa kutekeleza yanayohitajika kwa manufaa ya wakazi. Ni baadhi tu ya miradi ya kunadhifisha mtaa huu kwa ufadhili wa Benki Kuu ya Dunia kupitia manispaa ya Kikuyu. Yote haya yakiwa ni juhudi za kuimarisha hali ya biashara hapa. Paul Njau, Runinga ya K24, kaunti ya Kiambu.